Jubilee kimeanza mikakati ya kumpongeza, samahani, niruhusu nianze vizuri. Chama cha Jubilee kimeanza mikakati ya kumpokeza waziri wa zamani wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i uongozi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ambako anatarajiwa kuwania urais. Baadhi ya viongozi wa Jubilee wakiongozwa na katibu mkuu Jeremiah Kioni wanasema kuwa mpango huo unaendelea kuandaliwa tayari kutangazwa kwenye Kongamano Kuu la Kitaifa la Wajumbe baadaye mwezi huu.
Baada ya kukabiliana na dhoruba kali la kisiasa iliyokuwa imegumbika uongozi wake, sasa chama cha Jubilee kimekubaliana kuandaa Kongamano Kuu la Kitaifa la Wajumbe mnamo tarehe 26 mwezi huu wa Septemba.
Ignore anything else you see anywhere, including some of the newspapers.
Kongamano hilo linajiri baada ya mvutano wa uongozi uliokamilikia mahakamani na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kurejeshwa kama kiongozi halali wa chama hicho. Chama hicho sasa kinalenga kupanua bawa zake na kumtoa kiongozi atakayekabiliana na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2026. Wadadisi wa maswala ya kisiasa wakidokeza kuwa ni katika kongamano hilo ambapo wajumbe watajadili na kuafikiana iwapo aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kama atapongezwa uongozi na kutajwa kama mwaniaji wake wa urais kupitia chama hicho. Imebainika kuwa wakati wa mkutano huo wa wajumbe, chama hicho kitawazia kujiondoa kwa muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga na aliyeungwa mkono na vyama tanzu kuamua kushirikiana na serikali.
Mtu ametuumiza namna hii first term. Kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Sasa nyinyi tafuta marafiki, mtafute formula, na hatutaki kujua ni nani. Mkuje mtuambie formula ni, so we shall be selfless.
Jubilee inapania kuingia kwenye muungano wa Wiper Democratic Front ya Kalonzo Musyoka, DCP yake aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, pamoja na DAP Kenya yake Eugene Wamalwa.
Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa sita, nataka nisukume mpaka nane. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi.
I believe we are all together. Let's not leave out anybody. This is the matter, because then you will give opportunity to Zakayo kuanza kusema wamegawanyika even before they began.
Mara si moja katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni amekuwa akinukuliwa akisema chama hicho kitamuunga mkono Matiang'i katika uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, Gachagua kwa upande wake amekuwa akipinga Matiang'i kujiunga na Jubilee, akimtaka kuabiri basi la UPA inayoongozwa na gavana wa Nyamira ili kujihakikishia uungwaji mkono wa nyumbani, usemi na ushawishi. Iwapo hilo litatimia, muda ndio utakaotoa jawabu. Mary Kyalo, Undugu TV.